Habari ndugu wafugaji na wakulima, leo kuna mteja hivi amehitaji incubator ndogo, lakini sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nataka niwaonyeshe. Kama wewe una mashine kama hii lakini ina changamoto, unaona kwa nini haifanyi vizuri. Kwa hiyo hapa nitakuonyesha kuna vitu baadhi nitaonyesha. Ngoja niiwashe hapo. Ina changamoto la kugeuza mayai, na changamoto yake hii ndio inasababisha mayai mengi kuharibika. Mfano njoo hapo uone hapa. Hapa najumlisha, nabonya jumlisha hapa. Lakini kubonya jumlisha hizi roller zinakuwa hazizunguki hizi. Lakini huku inakuwa inazunguka huku. Huku inakuwa inazunguka. Lakini hii roller hii inakuwa haizunguki. Hii roller inakuwa haizunguki. Ukishika hivi haizunguki kabisa, lakini mpaka ukandamize ndio inapo haizunguki, lakini huku inakuwa inazunguka. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo ni ngumu sana mtu kujua, lakini ndio inasababisha usipate matokeo. Kwa hiyo kwa tatizo kama hili na matatizo mengineyo, kwa kujua joto la ndani na la nje, basi usisite kutucheki ECO-AFRICANA ujipatie mashine nzuri. Kwa hiyo sisi hapa tunaifanyia setting, testing, kila kitu, na kisha zile changamoto zote hamna, alafu ndipo mzigo unaenda kwa mteja. Usinunue mashine bila kufanyiwa testing. Sio kila muuzaji ni fundi na sio kila fundi anajua hiyo aina ya incubator. Kwa hiyo kuwa makini katika hilo. Asante. Okay, tayari tushaifanyia testing mashine yetu. Kwa hiyo hapa nilikuwa nairekebisha katika swala la ugeuzaji. Kwa hapa nataka nishaiwasha, nabonya jumlisha hapa, njoo uone hapa. Nabonya jumlisha. Kwa hii mstari na hapa itakuwa inageuka. Kwa hiyo utaangalia hapa mpaka itageuka, mpaka hiyo mistari itageuka vizuri, kwa sababu tushaifanyia testing, setting, kila kitu. Okay, kama unavyoona sasa huku taa bado inawaka, lakini